Mambo ambayo yanaweza kufanyika ili kuondoa migogoro ndani ya familia, na umeshaanza kutuambia hapo kutafuta ni moja kati ya njia.
Kabisa. Yeah.
Okay. Kwanza kabisa tunarudi pale pale, fahamu wanafamilia, fahamu mwenza wako kama ni kwenye ndoa, kwenye familia, na fahamu watu wote ambao wanakuzunguka ndani ya familia yako. Fahamu tabia zao kuhusiana na fedha, tunasema money personalities. Hapa kuna savers, kuna watunzaji, kuna wawekaji akiba investors, kuna watumiaji ovyo, alafu kuna waoga. Nao waoga wakogo hivyo tu mpaka waone kitu waaminishe, ndo wanakuwa na moyo sasa wa kutamani kujiunga.
Kabisa.
Kwa hiyo labda mfano baba yeye ni investors, anapenda kuwekeza, anatamani mafanikio. Mke wake ni muoga, mke wangu natamani tufanye hivi, anaanza kucrush baba fulani, kuna mtu fulani ashai kupata hasara, lakini haimaanishi mimi pia nitapata. Wewe ukutana na mtu kama huyo utaanza kulalamika, mke wangu hapendi maendeleo bwana, sio mtu wa kujituma, kumbe ni money personalities. Kwa hiyo hapa ni vizuri wanafamilia tufahamiane, lakini pia kuna watoto, maana familia sio baba na mama, kuna watoto. Unakuta kuna baadhi ya watoto ni spenders, kwamba nataka hiki nataka hiki, by nature yuko hivyo. Kwa hiyo ni vizuri uweze, kama ni mama au baba ndani ya familia, eza yani fahamu wanafamilia, alafu waandae katika namna ambayo wataweza kuishi katika mazingira yoyote, kwa sababu kama unakuwa na mtoto spenders, kila anachokiona anataka, kila kitu kiwe na kiasi. Kwa mnaweza kuikuta mnanunua vitu vingi ambavyo hamvitumii au hamvihitaji.
Na kama ni mzazi ambaye kila mtoto anachotaka ananunua.
Unamsikiliza, kwa hiyo mnajikuta mnatumia hela nyingi. Au unakuta kuna baadhi ya watu anakuambia kwa mwaka mmoja, yani mtoto yuko kidato cha tatu anahamishwa shule 5 4. Maanake huyo by nature ni spenders. Akienda huko anachukua admission, anachukua yani fedha nyingi inatoka.
Sasa. Ehe.
Lakini mfahamu mwenza wako. Pili, fahamu mtazamo wake ya kifedha. Na hapa unaweza kufahamu mtazamo wake kwanza kabisa kupitia historia ya zamani, nini alipitia kama nilivyosema hapo awali. Pili, hofu alizonazo kuhusiana na fedha. Na haya yote unaweza ukayafahamu kupitia mazungumzo, na mazungumzo ya taratibu, kwamba hofu alizonazo, kwamba mimi bwana nahofia labda naweza nikawekeza, nilimuona rafiki yangu alipata hasara na vitu kama hivyo. Lakini kingine, matarajio yake kuhusiana na fedha, nini anakitarajia.
Yeah. Ndio.
Yeah. Kwa baada ya miaka mingapi anatarajia kufika wapi na hatua zake ni zipi.
Ehe.
Haya, tuangalie pia katika maeneo mengine baada ya hapo.
Sawa, tumezungumza kuhusiana na kuanzisha mazungumzo, lakini pia kuna hiyo ya kupanga mipango ya fedha.
Panga mipango ya fedha na kuweka mikakati maalum ya fedha. Na familia nyingi kwenye kuanzisha mazungumzo, mimi kwa experience ya client, yani mazungumzo mengi hayaishi, yanaishia kwenye ugomvi. Kwa hiyo hapa kwenye kuanzisha mazungumzo, yawe mazungumzo ya suluhisho, na hapa lengo ni kuelewana, sio nani aonekane ni mbabe au nani yuko zaidi ya mwenzie. Na jambo lingine, pangeni mipango ya fedha na muweke mkakati maalum. Mnataka mfike wapi mwaka ukiisha, mwe mmemiliki nini, tabia gani mziache, tabia gani mpya muwe nazo ili muweze kwenda pamoja. Jambo lingine, kutekeleza mipango na mkubali kurekebishana. Na hapa kwenye kutekeleza mipango manake ni uwajibikaji, nani anaenda wapi, anafuatilia nini, na ikikosea mtu amekosea, ikitokea mtu amekosea au wote mmekosea, mkubali kurekebishwa au kurekebishana. Fulani, mimi bwana umefanya hivi hakijawa sawa, kwa hiyo twende namna hii ili mambo yaweze kwenda. Na mwisho kabisa, uvumilivu, hasa pale wakati wa uwekezaji na mambo yanapokwama. Hapa kwenye uvumilivu ni jambo kubwa zaidi, kwamba mnaweza mkawa mmepanga labda tulime, tufanye kilimo mwaka huu, yani ndo mnaanza tu, mmepiga hasara yote. Kwa hiyo mnaanza kusema hili wazo bwana ulianzisha wewe, singekuwa tusingepata hii hasara. Kwa hiyo uvumilivu na kuwa waelewa, hasa mnapoweka mipango ikitokea mambo hayajaenda sawa.